Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte. Na Mama Dangote bwana leo ameamua ulikuwa ni jana usiku masaa 12 yaliyopita.
Ilikuwa ni jana usiku
Jana usiku aliamua kuwa anajibizana na watu mitandaoni. Sasa kuna wengine ambao wanamwambia oh, Mama Dangote bwana, siku hizi tunaona bwana umepata kakiuno.
Umeongezeka.
Kweli raha haimtupi mtu.
Kwa maanake wewe asivyo upo na bwana na hadi umeongezeka, Umenenepa.
Umeongezeka eti. Yani raha, yani kweli raha Pesa si pesa.
Raha haimtupi mtu. Pesa, maanake pesa ndio inakufanya uwe na furaha.
Kwa sababu amepata kiuno eti.
Amepata kiuno. Kiuno unajua watu wanashinda kutofautisha wowo na kiuno. Yaani kiuno ni tuseme kwa wanaume ni pale tunapovalia mkanda.
Kiunoni.
Hapo ndo kiunoni. Wowo, yani yule alichokuwa anamaanisha yule alikuwa anamaanisha wowo.
Wowo.
Unaona sivu na wowo lakini anamwambia una kiuno. Oh, sasa zamani hakuwa na kiuno.
Ndio, alikuwa na kiuno.
Alikuwa si anakaaje sasa yani.
Kuna wengine hapa wanasema mimi siwapendi. Hao wote ni watu ambao Mama Dangote alikuwa anajaribu kuwajibu baada ya kumwambia hivyo. Na yeye ameposti tu hapa video akiwa kwenye birthday ya huyu anaitwa Wada Planet. Anasema kwamba Wada Planet birthday na mume wangu peke yangu Uncle Shamte. Maanake walikuwa wameenda yeye Mama Dangote pamoja na mume wake kwenye hii birthday ya Wada. Anasema kwamba na kuona kwa mbali my love. Huyu hapa kwamba Kwamba Hamada na kuona kwa mbali my love.
Hamada.
Unaona? Sasa Uncle Shamte hapa akaja kuweka love love love.
Malavu kama yote.
Kuna huyu hapa akasema kwamba jamani, raha haimtupi mtu. Mama Dangote umekuwa na kiuno. Hadi raha aise.
Kwamba amekuwa na kiuno.
Kwamba raha Mama Dangote kweli?
haimtupi mtu. Mpaka asione una kiuno kweli? Jamani.
Unajua Mama Dangote kipindi kile labda Diamond hajatoka.
Yeah, alikuwa mwembamba.
Yeah, alikuwa mwembamba sana.
Kweli alikuwa mwembamba kwa sababu unajua maisha ambayo tunaishi sisi ya chini. Of course inakuwa lazima ubadilike.
Inakuwa na shida.
Inakuwa maisha fulani ambayo sio unaoyataka ila basi kwa sababu unapumua, unaishi, unakula nini unachokipata. Yaani huli kitu unachokihitaji.
Ila unakula kushiba.
Unachokipata. Yaani manake huli unachokihitaji, yani Unachokipata.
Unakula unachokipata.
Kwa umepata muogo piga huo huo, kunywa maji kalale. Sio kama nahitaji mimi nile nini leo, hapana. Yaani unachokipata unakula. Unaona sasa maisha hayo bana waga unaishi tu basi. Ila huli kitu unachokihitaji. Sasa Mama Dangote huenda kipindi hicho alikuwa anakula vitu ambavyo anavipata na sio anachokihitaji. Sasa ndo maisha ilikuwa vile mtoto wake amepambana na yeye. Diamond akamwambia mwanzoni yeye alifikiria afanye mziki ili kuweza kumtunza mama yake. Yaani aweze kula vizuri, yani masuala ya kubadilisha mboga yawepo. Lakini Mungu akamsaidia mpaka sasa hivi amesha cross border, yuko mbali. Maana yake tena ile mawazo ya kula tu, ya apate hela ya kula yameshatoka, kwa sababu ni maendeleo zaidi, unaweza kuona na mawasafi manini, vitu kama vile.
Sasa huyu baada ya kumwambia kwamba Mama Diamond amepata kiuno siku hizi, Mama Diamond akaja akamwambia kwamba kwani zamani nilikuwa na mwili tu bila kiuno? Binadamu gani hana kiuno jamani? Akacheka.
Yeah, of course, yani hapo alikosea muuliza swali au mtu wa comment hiyo kwamba zamani ulikuwa kiuno la bana imtupi mtu. Siku hizi tuna kiuno, yani akawa anamaanisha ana uowo na sio kiuno. Kiuno bana, kila mtu ana kiuno.
Huyo hapa akasema kwamba Mama Dangote, hujui tu ni kwa nini wako peke yako huyo Uncle Shamte. Una kipato umemzidi. Sio kwamba yeye hana raha sha. Chako kipo juu yake. Au kuna kitu kategesha, so kuwa makini sana Mama Dangote na Uncle Shamte.
Watu wanamshauri kwamba Uncle Shamte yuko pale, huenda kuna kitu anachokisubiri, kuna kitu anachokipambania, kisha kikamilisha tu mwendo. Jamani, hata namshauri kuwa makini. Unajua umetoka wapi, umekutana wapi ndugu yangu, tuingiaje kwa shauri asivyo watu na miaka 3 kwenye ndoa? Watu wana miaka 3 kwenye ndoa, alafu na washauri. Wache, wenyewe ndo walikutana, wewe hujui wanaishije.
Kweli. Huyu hapa mwingine anasema kwamba siwapendi. Jamani.
Bila kosa yani.
Ukimwambia binadamu wenzako kwamba sikupendi, maana yake dalili ya uchawi.
Mama Dangote yuko na mume wake, alafu mtu akasema siwapendi hawa.
Maana yake dalili ya uchawi.
Wamekosea nini hao? Au uona ni majirani zake hao, anawafahamu waga wanamfungia vioo, wanampitiliza, ndio maana anawakazia.
Wenda ndugu yangu, huwezi kushangaa mtu anamchukia tu. Kwa mfano mimi nimchukie Bill Gates, simjui, simpendi jamaa huyu, yani sina hata historia naye, yani kwamba historia yake ipoje ipoje, huwa na roho gani sijui, alafu nasema simpendi mimi huyu, nitakuwa mimi najisumbua. Kwa naye hapo huenda nawafahamu kina Mama Dangote, ndio maana nasema siwapendi. Ana sababu zake za msingi za kusema hawapendi.
Okay. Mama Dangote hapa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba lakini sisi tunakupenda sana.
Yani yeye hawapendi, lakini wenyewe wanampenda sana. Kama kawaida, jibu tu simple nini, wewe mwenyewe uliosema hivyo wapendi, lazima ujisikie vibaya. Umejibiwa, angejibu hapo enda hatukupenda sisi, unipende mimi nitakusaidia nini, ili nisaidie nini, utaniongezea kipi? Huenda angezoa mengine, lakini hapo mjibu vile simple sana.
Sasa kwamba BBT komesha, kwa sababu kwamba cha ajabu upo kwa peji yake. Kweli umaskini mbaya sana. Kwamba lakini
Humpendi, kwenye peji yake unapita. Hapo ndo unaanza kujiuliza kasipila kweli, unaanza wewe ndo kaanza kujiona una matatizo. Sasa kama nimesema simpendi alafu tena kwenye page yake imeenda kupungua na imekuja kucomment. Si bora hata nisio nataka, sitaki hata niwe namuona. Maana kama umemfollow basi mwanfollow, uendelee na harakati zako, usimuone kabisa.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba meza dawa upumzike.
Lale kabisa.
Kama umpendi.
Kama umpendi Meza dawa upumzike kweli.
Meza dawa. Sasa kwamba sasa hata usipowapenda wao wanapungukiwa nini? Pesa zenyewe huna. Tofauti pesa, anataka kwamba tafuta pesa boya wewe, acha roho ya kichawi.
Achana na unampenda, unamchukia mtu anakuzidi kila kitu. Hizo mimi siwezi bana. Mimi nimchukie mtu ananizidi kila kitu, maana hata akisema nitafute anifunge ananifunga. Kwa nini nianze kubishana naye ya nini? Kujitafutia matatizo.
Dunia ni ndogo.
Dunia ni ndogo, mtu anakwambia yani ukisema kwamba
Kila mmoja na haki. kwa hela ndogo tu kumpiga mtu ndani.
Yani dakika zilo sana. Yani sasa uweze kumchukia mtu, unaanza kumwongea vibaya, anakuzidi kila kitu, miaka mpaka dhambi na pesa. Alafu unakuja unasema kwamba nasimpenda, lakini funga bure nikafia gerezani. Sio ushikaji.
Na hiyo hapa mwingine sasa kwamba kama amekukera meza wembe, uwapendi wewe ndio mtu wa upuuzi.
Wa pumzi.
Kwamba uwapendi wewe ndio mtu wa pumzi. Unaona?
Kitu ambacho hakiwezekani. Wewe sio wewe ni nani?
Ya wewe ni nani bwana? Kwa sasa kwamba mamake Simba mwenye muziki wake.
Waache.
Kwa sasa kwamba Papa ya Mboka in Tanzania.
Uncle Shamte na Mama Dangote.
Papa ya Mboka in Tanzania.
Ndo nani?
Papa ya Mboka.
Nani? Papa ya Mboka ndo nani?
Kofi.
Ndo Papa ya Mboka. Sasa ndugu yangu, basi elewi ndugu yangu. Kajua Papa ya Mboka yule nani, yule msanii wa Bongo anayeongeaga Kikongo nani sijui yule anaojitaga Papa ya Mboka.
Mwingine anasema kwamba nitanunu kwamba nitanuniwa hadi nikome. Una maana gani? Kwa sababu kwamba mapua yamezidi kufanana jamani, kumbe nyie mapacha kweli, mapenzi hufanya watu wafanane.
Uncle Shamte na mke wake wameanza kufanana mapua. Jamani. Huenda lakini hatujui. Kila mtu ana mtazamo wake, ameona hivyo.
Huyo mwingine sasa hivi kuna ile theory kwamba watu wakikaa sana Hivi
Inafikia tu anza kufanana. Wapenzi ambao wanasema kwamba hata mkiwa, yani manake kama ni mke na mume, yani mnapendana, alafu yani ndani hamna zile ni nini, yani mshinda wote, yani kama watoto, yani kama mapacha hivi.
Hata
Nifikia tu mkitoka hivi kutembea, nasema washikaji wanafanana hawa. Mnakaa manake hamna ugomvi. Wangapi ndoa zao yani dakika zile tu ngumi, ushangaa mtu jino liko nje kule imepigwa banzi damu zina, yani Hakuna kufanana wale.
hakuna kufanana wale. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.